Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Alhaji Shaban Mintanga, nimetokea Dar es Salaam katika maeneo mawili, nawakilisha maeneo mawili, nawakilisha Kawi Masjidi Shamsia na nawakilisha Namanga Masjidi Tauba. Nipo Korogwe, wanaita kwa Mlondwa, kwa Mndolwa, nyumbani kwake Mufti, alipozaliwa Mufti, alipokulia Mufti. Nimeitikia wito wake kuja katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetoka baada ya salati alfajiri, nimefika hapa saa 2:30, nimefikia mjini. Kwa kweli Korogwe imehemewa, imehemewa, watu ni wengi, majumba ya kulala wageni mjini yote yamekwisha. Mimi mwenyewe nimefika saa 2:30, nimeambiwa bana, hapa pana chumba kimoja, na chumba hicho bei yake nafikiri kwa siku za kawaida hata hakiwezi kuwa kwa bei hiyo, lakini kwa sasa hivi kimefika bei hiyo. Na namshukuru Mufti, nimefika hapa amenipokea vizuri na tumepata baraka ya chakula. Na nimefika hapa kulikuwa na kongamano, nimehudhuria kongamano na mashehe wengi wengi, mashehe wa mikoa yote wapo hapa, labda kama hukumwona ujue ana udhuru kamili. Mashehe wa wilaya, makatibu wetu, mashehe wa makatibu hawa wa maeneo yote. Kwa kweli watu ni wengi na ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujivunia katika sisi Waislamu, iwapo kama tunamuitikia kiongozi wetu mkuu wa dini katika nchi yetu hii. Ni jambo la kujivunia sana, hata yeye mwenyewe amefarijika. Alafu cha kushangaza hapa Mufti, ambacho kitu nimeshangaa, amejidogosha kabisa, amekuwa kama mdogo. Unaona bana, anakwenda hapa akimwona mtu amekaa vipi, umefika salama nini, yani anazunguka, sio kama yule ambaye tunamuona pale wa ulinzi na nini, yani hapa amejidogosha kabisa, amekuwa mdogo. Hii nimeona kwamba huu ndio uongozi ambao unaotakiwa hasa katika dini yetu na katika wakati wetu huu. Sio kwamba kila mtu unajikweza basi wewe sasa Madam Mufti, wageni wamekuja kwako, unaanza kujipayusha payusha, kuwa mkubwa, uko ndani huonekani. Lakini yeye hivi sasa hivi nilivyosema, yupo msikitini huko anaongea na baadhi ya wageni wengine na habagui mtu aseme huyu nani wala nani. Mimi kwangu mwenyewe hapa ameshakuja karibuni mara mbili mara tatu, Mintanga vipi, uko sawa, sijui vipi. Ehe, kwa hiyo tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi hapa tupo tunasubiri kwenda kwenye zafa. Tukimaliza zafa basi tunaingia moja kwa moja kwenye maulid, na bila shaka mashekhe wapo wengi leo, tutapata mambo mengi. Tutapata wenye kutaka kusikiza Qur'an tukufu tajwid watapata, wanaotaka kusikiliza mawaidha watapata, wanaotaka kusikiliza kasida watapata, ili mradi leo hapa pana mkusanyiko wa mambo mengi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, na mambo haya yasiwe mwisho, na tusio wagumu kutoka, tuwe tunatoka, kwa sababu tulipotoka ndipo tunapata exposure, wazungu wanaita exposure. Tulipotoka basi ndio tunapata exposure na tunapata kujua wenzetu wanafanya nini na sisi kwetu katika mashughuli yetu tufanye nini, tuongeze nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Kasim Saidi, natokea Dar es Salaam Msasani. Hapa niko Korogwe kwa Mndolwa kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Shekhe Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Hapa tumekuja kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kila mwaka Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anafanya hapa kijijini kwao kwa Mndolwa. Kwa kweli ama kwa hakika baba yetu huyu mlezi wetu ni kiunganishi baina ya Waislamu na ambao si Waislamu, na ni mtu ambaye Muda mwingi sana analitakia jema taifa hili la Tanzania na kuwaombea dua viongozi wote wa nchi hii ili nchi iwe na amani, ili kusudi mambo ya dini na ambayo ya kidunia yaweze kuendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo inshallah taala hatuna zaidi isipokuwa kwa kupitia Al Ameen TV tunamuomba Allah tabaraka wa taala amjalie kiongozi wetu huyu baraka, yeye pamoja na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa pamoja inshallah taala. Pia tusisahau hii TV yetu Al Ameen TV, Mwenyezi Mungu pia aikuze na aipe maarifa zaidi inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.